Wa mchezo. What up? Eh bana, mambo vipi Dar es Salaam? Mtwara tuko pamoja kupitia 92.9. Pia hii hapa inakufanya uweze kuwa happy na kuwa tofauti toka mchana. Alafu ikifika saa 1 mimi na wewe tunakuwa tunakamatana, yani tunanasana. Unajua kuna sia wewe. Karibu sana Dodoma 93.3. Karibu sana Mwanza 101.7. Tanga hii hapa inakaribisha kupitia 101.7 ya kwako hii hapa inazidi kukuwakilisha Morogoro 98.7 8 bebe kupitia 98.5, au sio? Karibu ndani ya show hapa kwetu Flavor Magic FM kutoka Dar es Salaam. Mida fulani hivi nilikuahidi kwamba nitakuwa na Mkubwa Fellah, nitakuwa na Kisamaki ambaye anawakilisha kutoka Mkubwa na Wanawe ambaye wako naye pamoja na Kisamaki. Pia niko naye MD Plant. Tutazungumza. Huyu hapo waga anaimba R&B, pia anachanganya Afro pop. Now sijui design gani ya muziki ametuletea, lakini mi nadhani ni muziki mzuri tu, kaamua kuuchuja na style ambayo anaijua yeye mwenyewe. Karibu sana katika show hii hapa kwetu Flavor, kwa sababu sisi tunahitaji vibe kali, muziki una melody nzuri, maandishi matamu, beat imekaa sawa, vocal imetulia, mixing. So ndio DJ Tasa anafanyia upembuzi na kuweza kusikika katika speaker za Watanzania ambazo wameamua kuchagua ziweze kusikika katika speaker zao kupitia frequency ambazo wanamiliki. Karibu sana Mkubwa Fellah.
Asante sana, asante sana kabisa, safi kabisa bro.
Mambo vipi brother? Upo mzee?
Ili baridi sasa limezidi, naona ukarabati mkubwa sana.
Sio sana
Kwanza ongeleni sana, ujue mwaka huu sijaja.
lakini kweli ushakuja
Baba, mwezi wa pili huu mimi nimekuja mwaka jana bwana, kweli.
lakini tujakarabati, usafi tu pananukia nini.
Bwana, hata meza zamani hapa mlikaga meza tu ya kawaida, sasa hivi meza inatisha hii.
No, hapo ulikaa hapo,
Sio kwa meza hii.
ulikuja na wadada sita.
Meza hii ya sasa hivi ndio mada sita kweli, lakini sio yani meza hii nimeona mwaka huu kidogo safi sana.
Usafi tu pananukia nini, si unajua?
Bwana Gomba, saluti kwako.
Bana, poa sana mzee.
Nashukuru sana.
Wanasemaje Mkubwa na Wanawe pale?
Bwana tunashukuru Mkubwa na Wanawe iko poa, na vile vile natoa salamu kwenye kata yangu. Unajua mimi siku hizi mheshimiwa diwani bwana.
Yeah, najua hilo.
Muda mwingi nipo kwenye kata yangu, kata ya Kilungule, napambania. Manake wenzangu wananituma niende manispaa kuongea na mkurugenzi changamoto zetu, kwa hiyo napeleka changamoto ili mradi Kilungule iwe ile ya kisasa tunayofikiria.
Kuna jambo ambalo sijawahi kuuliza Mkubwa Fellah, sidhani kama naruhusiwa, lakini nadhani naruhusiwa tu kwa sababu situkani, nataka kujua.
Naam. Naam.
Hivi nini maana ya udiwani mpaka watu wanapata maendeleo?
Yeah, nashukuru sana. Na tena hapa kidogo itakuwa inaleta maana hata kwa wale wanaonituma.
Unafurahi?
Manake swali zuri. Unajua diwani wewe ni mwakilishi kwa wenzio. Hamwezi mkatoka watu kama mimi kata yangu ina watu 66,720.
Ndio.
Haiwezekani tukatoka wote tukaenda kwa mkurugenzi kumwambia shida yetu.
Okay.
Kwa hiyo diwani wewe ni balozi tu. Usijifanye wewe diwani ukajiona kama mdogo wake Mungu. Yaani wewe unatumwa na wenzio, changamoto zilizokuwepo, na mnatumia mitaa yenu, unakaa katika vikao vya ODC. Kwa hiyo mwenyekiti wa mtaa anapata naye changamoto kutoka kwa mwananchi wa kawaida. Tunakuja kukaa kwenye kata, alafu tunazijadili kwamba kweli jamani hii hapa iko sensitive, tunakwenda tunawakilisha katika baraza letu la manispaa.
Sawa. Mfano lazima tuweke kote.
Naam.
Mfano sehemu yako ina serikali za mitaa wa upinzani, alafu wewe unataka kuwakilisha huku tofauti, mnakuwa mnashindana pale. Huwa naona kwenye mitandao, ingawa sijawahi kuingia katika baraza lenu kule, ingawa naruhusiwa, si ndio?
Ndio. Unaruhusiwa.
Inakuwaje hizo changamoto na zenyewe, kwa sababu unawakilisha hiki, huyu anasema sio hivyo, ilikuwa ni hivi, wewe ulikuwa umepelekaje hii?
Unajua samahani. Unajua ukishakuwa tayari kiongozi basi tena ule uvyama unaopotezea. Yaani chama inakuwa hamna chama nani, chama nani, chama nani. Nyinyi wote mnataka mletee maendeleo wananchi. Kwa hiyo msingi muda huo unakuwa wa maendeleo tu. Hata tukikaa sisi kwenye ODC yetu pale, tunakuwa kabisa kwamba sisi wote tunatakiwa nini wanachosema wananchi tukitende kwa wakati husika. Ni hicho tu, lakini huwezi kumkaa mnavutana hata kufikia shimo. Au mnavutana hata kuambia bwana barabara ije. Mnavutana labda visima kuchimba. Sasa mnavutana nini wakati nyinyi ni mabalozi wa watu?
Nataka kingine kujua, kwa sababu siku moja nimepita sehemu, nikapaki gari langu ndani ndani sana Uswahilini.
Naam.
Kuna mama mmoja alikuwa anauza samaki wa kukaanga.
Sahihi.
Tukawatamani sana hao samaki.
Ndio.
Tukapaki na jamaa yangu, sasa anauza samaki wale, unajua kaona watu wanawekea udambu udambu ule nini, tutafune kidogo, unajua.
Ndio.
Sasa mama huyo akasema, akawa kuna mtu pembeni akawa anajadili swala la upigaji kura.
Ndio.
Ah, mama vipi? Naona samaki zimeongezeka, maendeleo yamekuja. Maendeleo wapi? Umeona?
Mm.
Sasa nikasema una miaka mingapi hapa anauza? Akasema na miaka kama 8 anauza samaki, ila huwa anapiga kura.
Ndio. Ndio.
Sasa nikawa nasema maendeleo huwa ni yapi kumbadilisha yule muuza samaki? Ndio maana kidogo kuna mwingine anaweza akahisi akikaa pale Said Fella atamleta kumbadilisha yule.
Mm. Ndio.
Sasa anambadilishaje? Labda ule mtaro wake anauangalia Said Fella, utekelezo huo ufanywe usafi, analeta watu wake, sielewi kama ndio hivyo au wanamwagiwa mahela, wanapata mitaji, wanaanza kubadilika. Yule alikuwa anauza samaki hauzi tena, watu ndio wengine wanajua hivyo.
Ndio.
Wengine wanahisi yale maeneo yao yalikuwa yana pesa ya kuyakarabati kama eneo la soko wapi, wanakarabatiwa, walikuwa wanakaa nje, sasa watakaa ndani. Sasa wanashtukia labda ushuru umekuwa mkubwa, afu yule mama muuza samaki hayupo tena, anaondolewa. Ina maana maendeleo yale yamebadilika, wamekuja watu wengine, yule anaendelea kulalamika. Mimi nahisi ni kitu gani hapo? Hebu jaribu kunifafanulia.
Kwanza maendeleo yanaanza kwako mwenyewe kama wananchi. Sisi wote wananchi tunatakiwa tulete maendeleo. Lakini tuseme kama serikali labda inatuletea maendeleo. Sisi wenyewe kwanza tulete maendeleo. Na ndio maana mfano tuwe na changamoto ya shule, tunatakiwa haswa sisi tuanze kujionyesha kwamba kweli tunahitaji.
Yeah, okay.
Ushaona eh? Mfano mdogo mimi Maji Matitu kule upande wangu huo mtaa wa Maji Matitu, kina mama walijiorganize wenyewe kusema diwani wetu ndio watu wakatumia mwenyekiti wetu kwamba lazima tupate shule. Nikamwambia sawa, kwa serikali hii ya Mheshimiwa Rais Magufuli lazima tumuonyeshe na sisi tunamsupport. Msupport vipi? Je, tuko tayari kwenye maendeleo haya? Basi kina mama akasema sisi kila kaya tutatoa mifuko miwili. Je, mmelazimishwa? Hatujalazimishwa. Kwa hiyo ndio natakiwa hivyo. Kwa hiyo hata muuza samaki asitegemee tu kwamba tutaletewa hela au tutaletewa duma. Je, utasogeaje?
Ila wana fikra hizo.
Eh?
Wengine wana fikra hizo baadhi yao.
Sawa, inawezekana, lakini tukianza tukiendekeza tukipeleka elimu ya kutosha, nadhani hizo fikra zitakuwa zimeisha.
Kwa mfano yule muuza
Kwani sisi mfano labda samani hii tasnia yetu ya muziki, tunapopiga makelele, kuna wengine wanapiga makelele kutokana wajui wanatoka hatua gani wanaenda hatua gani. Lakini hatua ya mwanamuziki bora unatakiwa wewe mwenyewe msanii na management yako, si ndio? Serikali tunachosema kwamba jamani, huko kuna mapato, hebu tuongezeni ulinzi, sio je kutuongezea chorus, kutuongezea studio. Sisi tunachotaka kwamba TRA ikifanya kazi vizuri, serikali itapata pato na sisi tutapata vizuri. Mfano mdogo tukawa tunalalamika, unaweza kukuta CD mtu kakamata na container nzima, anaonekana tukienda polisi unaonekana una kesi. Yule alokamata na container za polisi kipindi cha nyuma. Lakini mtu akiiba pini moja ya kufungia nguo, pini zile hata mtoto anafungiwa nepi, anapelekwa polisi na kesi anayo.
Anapelekwa polisi.
Kwa hiyo ndio tukawa tunataka mabadiliko. Sasa hivi Mheshimiwa Rais anafanya. Ndio maana unaona siku hizi watu kubani wengi wamepotea. Kwa sababu sasa unaona serikali iko very strict kwa hii nini, kwa hii tasnia, kwa hii mali ishaonekana mali hii ya watu fulani.
Wamepotea.
Lakini zamani muziki ulikuwa unaonekana kama wauni wamejikusanya wanatafuta hela ugali.
Kwa nihame kidogo kwenye maendeleo kidogo, nilikuwa nimekuelewa, inahitaji tuchambue kwa sababu
Kwa hiyo umeelewa lakini. Kwa hiyo utayari tunatakiwa sisi wenyewe.
nimekuelewa kidogo, inahitaji uchambuzi wa mtu anayejua masuala mkazungumza. Maana mimi katika
Mimi niko tayari, hata ukiniita alfajiri nitakuja na nitaongea naye na mwenye mzee atakuja neno moja tutapata point.
turudi kwenye muziki kidogo.
Nashukuru.
Umenigusia kidogo kuhusiana na TRA kwamba mapato vitu kama hivyo.
Naam. Naam.
Unajua nyinyi wasanii wenyewe huwa sometime mnageukana.
Ndio.
Kuna mwingine hataki hicho unachokitaka, unajua sana.
Sahihi, sahihi. Sahihi.
Mwingine anasema si tunataka labda hakuna ringtone, tunadhulumiwa labda na mitandao fulani fulani.
Ndio.
Mwingine radio DJ Tasi akipiga mziki wangu anilipe. Wengine DJ Tasi akinipiga mimi tu mdogo wangu hatosikika kwa baadaye.
Ndio. Ndio.
Yaani inakuwa kuna kitu. Je, ni kitu gani unahisi ni sahihi kikawekewa mjadala kila mtu aweze kufaidika, kwa sababu hakuna anayetaka kumuumiza mwenzie. Kila mtu anataka apate.
Sahihi. Sahihi.
Kila mtu alizike, asign, aseme nimeridhika, kila kitu hapa nitapata kipato changu hapa.
Sahihi. Ndio.
Unahisi ni kitu gani ambacho ukikaa?
Mimi naamini kwanza unajua kwenye jambo lolote la watu wengi lazima maamuzi ya makusudi yafanyike. Lakini ukitaka kuchukua wazo la kila mtu hamwezi mkaendelea. Siamini kama Mwenyezi Mungu atamrehemu mzee wetu mzee Mzee Nyerere wakati anakabidhiwa uhuru, sidhani kama watu wote wako wazungu walikuwa wanataka wazungu waondoke.
Mm. Mm.
Kuna wengine walikuwa wanataka wazungu waendelee kubaki.
Kuwepo. Mm.
Kwa sababu wengine walikuwa wanaona wazungu akiwepo labda tutakuwa tunapata blue band za bure kama vile tulivyokuwa tunasoma wakati ule bulga unagewa za bure shuleni.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kumbe mzee alikuwa anataka kujenga misingi ya kuonekana sisi tusimame kama sisi.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo la msingi ukitaka maamuzi ya kufanya, ukisema bwana mwenzenu wengine hawataki, kuna mwingine kwenye mziki huu, kila mtu ana nia yake kwenye mziki.
Ndio, ndio.
Kuna watu kama aina tano katika mziki wetu.
Ndio.
Kuna mtu anaona mziki ndio maisha yake.
Mm.
Kuna mtu anataka jina tu afike mjini ajue nitapata mama gani atanilea au nitapata unaona?
Mm. Mm. Auze ajulikane kila sehemu, akifika mambo yake yawe rahisi.
Yani yeye mwenyewe anakuambia mtu wa kuuza sura.
Mm. Yeah,
Alafu kuna mwingine anasema bwana mimi hapa mziki ndio baba, ndio mama, ndio maisha yangu.
ndio mama. Mm.
Yaani kuna vipengele kama vitano. Lakini kuna mwingine anataka umaarufu tu.
Mm.
Huo umaarufu utamsababishia ingie mlango wote wa mtu kwenda kukiomba kile anachokihitaji.
Na mm. Na ni kweli.
Kwa hiyo sasa kwa sasa tukiunganisha humo huwezi ukapata muafaka kwenye maendeleo.
Mm. Mm.
Yaani maendeleo mnatakiwa nyinyi wachache mnaamua kwenda.
Mm.
Kama sasa hivi mimi nakubali TRA wanapofanya kazi wanafanya kazi vizuri.
Mm.
BASATA sasa hivi unaona kabisa sasa imekuwa walezi kweli wa mziki wetu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ukienda kumuona Maregese, ukienda kumuona Mwingereza anakuambia kabisa jamani kuna moja, kuna mbili, kuna tatu.
Mm.
Kwa hiyo unaona kabisa BASATA inafanya kazi, ukija huku TRA nao wanafanya kazi.
Mm. Ila wanakuwa hawakemei kuwavunja moyo wasanii, wanakuwa wanawaelimisha, si ndio?
Unajua
Badilika kutoka hapa hivi, wanakuwa Mm.
kauli ilivyo mara nyingi mtu wa hekima ndo anaelewa kauli inapotoka.
Mm, mm.
Ukini mimi hata wewe Taso ukinifanyia ukali nitajua ukali, ukinitania najua huyu ananitania lakini kiukali.
Mm. Mm.
Lakini kuna mtu mwingine hataki akiambiwa ukali haelewi, akiambiwa hivi ukweli anaonewa tu.
Mm. Anajua anaonewa.
Huwezi ukaonewa kama kuna goa misingi au unakuwa mwenyewe unaishi kwa misingi, huwezi kuonewa.
Mm. Mm. Okay. Umefaidika nini baada ya TRA kufuatilia mambo yenu? Kuna chochote huwa mnakipata kupitia COSOTA zaidi kimeongezeka?
Unajua yani swala la COSOTA ndo tunaenda taratibu na uzuri tushaongea na waziri Mwakyembe.
Mm. Mm.
Kwa hiyo huko ndo tutaenda huko. Tutaenda huko COSOTA.
Kwa sababu TRA ikikusanya mapato ina baadhi ya fungu linaenda COSOTA, si ndio? Au sijaelewa hapo?
COSOTA wale wako kwenye mirabaa. Kwenye mirabaa.
Mm. Na ambayo bado haijaanza kufanya hiyo kazi.
Wanafanya ni wale wanafanya kila mwaka.
Mm.
Bwana mirabaa yako hivi, mirabaa yako hivi.
Yeah. Ah, okay.
TRA
Mm.
yani wapo kwenye kutoa serial number ya kuonekana kwamba kazi yako hii, kazi yako hii.
Mm. Mm.
Unajua albamu bado hazijaanza kuchanganya kiukweli kwamba nani anauza albamu, nani imefanya vipi.
Mm. Mm.
Zipo albamu sasa hivi nimeanza kusikia zimeanza kuuzwa, lakini bado sijaona bado ile mwamko wa kila mtu kukimbilia.
Mm. Kama chache hivi. Mm.
Lakini tunaomba watu wakimbilie.
Na, turudi kidogo, nataka elimu kidogo hapa, umeniacha kidogo.
Naam. Sahihi.
Nimeuliza TRA wanasaidia kukusanya mapato ambayo mapato kupitia CD. Ile CD TRA wanapochukua pesa yao inaenda kule.
Naam.
Je, kuna kifungu kinatoka TRA inakuja kwa sababu wamebanwa na TRA, au we mwenyewe msanii jiongeze uweze kupata kipato kupitia kwako na TRA yao TRA ipate?
Kiongozi, kila Mtanzania anatakiwa alipe kodi.
Mm. Mm.
Si ndio?
Mm.
Unatakiwa ulipe kodi. Kwa hiyo sisi, je, umesajiliwa kule kwenye TIN number ipi?
Mm.
Nimesajiliwa TIN number jina langu, lakini mimi nina biashara yangu inayopaswa kulipa kodi, ili mradi shimo la nyumbani kwangu pale labda kuna shimo mbele, ile ile kodi ije kufikia shimo, ile ile kodi ije kuchimba kisima, ile ile kodi watoto.
Mm. Mm. Ambaye ni muziki. Mm. Mm. Mm.
Hivyo unavyosikia Mheshimiwa Rais anasema watoto bure shule za msingi.
Ah, okay. Naanza kuelewa sasa.
Sio kwamba eti kuna zile TRA tena anatengeneza tena pesa ya kukulipa wewe tasi baadaye.
Mm. Ndio nilikuwa sijajua labda kusaidia kukusanya maana yangu, labda kwa sababu msanii anaweza akashindwa kwenda Sumbawanga ndani ndani, TRA imefika, labda mziki wake umeuzika, watu labda wamefanya ujambazi wa kuiba, TRA imemuona, lakini anajikuta amelipa, TRA inaenda kwa TRA mfano, lakini yule msanii hajafaidika.
Unajua sawa, usimamizi.
Ndio nitaka kujua kidogo.
Na haiwezekani kwamba umesajili albamu yako, mfano kama Ingope TV hapa Ingope la albamu yako hii tayari wakishaweka kuna namba zao TRA wanakugea zile, unaona, ukishabandika tayari inaonekana mali halali ya kwako wewe na serikali inatambua.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo la msingi wewe unaweza kumpeleka mtu.
Mm.
Nimezungumzia swala la pini hapa, miaka ya nyuma linakamata container nzima la CD kama hizi zimejaa, lakini inaonekana kwamba hizi ni mali tu za watu zimetengenezwa tu, lakini hazijulikani na serikali, hata kiasi hiyo ilikuwa hamna.
Mm. Mm. Okay.
Lakini sasa hivi baada ya kuwekwa ile sticker tayari ishaonekana kile kitu ni muhimu na kile kitu kimesajiliwa na serikali wameanza kutambua, na hata hivyo bado
Mm. Mm. Na wanapata kipato, ina maana kile kipato kinasaidia kutoa taka mtaani, si ndio?
naam.
Nishaanza kukuelewa.
Na vile vile tunaomba, tunasubiri tu bunge linalokuja tena, wakienda wazee kukaa, tunataka kumwambia waziri wetu Mheshimiwa Mwakyembe kwamba warasimishe sasa mziki rasmi, yani iwe ajira rasmi.
Mm. Mm. Mm.
Tukifika huko basi tumetoboa.
Kingine, umefanya research kidogo kuhusiana na kila mtu awe anajifanyia kazi yeye kama yeye au wawe katika lebo. Make serikali inaweza ikapata urahisi kuwa katika lebo, wasanii kuwa katika lebo labda ziko 100 zinatambulika, lakini katika lebo 100 zinamiliki wasanii 300 300 300. Sidhani kama kuna wasanii wanafika milioni 5 hapa Tanzania.
Afrika.
Mfano lebo zikiwa 100, labda waziri anaweza kawa anazitambua hizo lebo, labda zinaleta mrejesho kila mwaka, kuna hiki na hiki. Ni mawazo tu ya kwangu, lakini je, wewe unaonaje?
Mimi kwanza nasema kwamba ujapakiwa na lebo ndio kutakuwa na maendeleo zaidi, kwa sababu kwamba unakuwa na address. Unaona, unakuwa na address.
Unatoka lebo gani?
Ehe, unatoka lebo gani? Si ndio? Umeona pale chini nimemuuliza dogo. Lakini kama ningekuwa najua bwana huyu lebo yake fulani nisingemuuliza. Yaani moja kwa moja ningekuwa nishajua anapotokea. Kwa hiyo la msingi ile naye inakuwa address nzuri. Ah, kumbe katokea Mkubwa na Wanawe. Ah, kumbe katokea sijui wapi. Ah, sijui katokea wapi.
Kama vile Mkubwa na Wanawe si lebo ile.
Lebo yes. Unaona? Na mtu mwingine labda hivi hivi hivyo. Tungekuwa tuna lebo nyingi na watu wangesaidiwa zaidi, kwa sababu nazo lebo zingeleta ushindani. Mfano unakuta kwamba labda Master J ana lebo yake, alafu na Mkubwa na ana lebo yake, Bongo Records kuna lebo yake, sijui tunakuja Enrico naye ana lebo yake. Unaona, tukienda Mwanza huko labda kina Malizi huko nao kuna lebo yake, sijui DJ nani ana lebo yake hivyo. Kwa hiyo unafika wakati DJ Tasi ana lebo yake, Gomba Gomba ana lebo yake.
DJ Tasi nini ana lebo yake, wasanii kama 300 hivi.
Lakini nyinyi mkiona lebo zenu bwana mtapiga watu wenu.
Ah? Kweli umeona sasa, kama umeona sasa.
Kweli. Hapo kidogo na ikayau mishaka.
Sasa ikapitishwa hiyo sasa mfano.
Ikipitishwa na lebo? Ah, ikipitishwa vipi sasa?
Kwa sababu mimi sitozuiwa kwamba hairuhusiwi na mimi ni msanii na hela yake yote.
Hautazuiwa kwa sababu wewe ni Mtanzania na una haki yote, unaona?
Sasa
Lakini la msingi sasa ndio kuna watu walikuwa wanaweka doubt kwamba tukiwa tunakubali hela zianze kulipwa kwa wasanii, lakini je, kuna wamiliki wa maredio, kuna ma DJ wana nini? Wana wasanii. Je, kutakuwa na return nzuri? Hicho tu ndio tunafikiria. Lakini ni uoga ule uoga.
Itawafaidisha tena, wanahisi ita backfire ngoma zote kwa DJ Tasi.
Inawezekana tasi kama hivyo kwa watu wako wawili kwa unawapelekea hela. Lakini yote ile ni uchache wa kufikiri. Mimi baadaye nilipata kufikiri nikasema, unajua unatakiwa ujitahidi tu msanii wako awe mzuri. Akiwa mzuri, je, Taska kipindi chake kama ameplan kwa siku anapiga nyimbo 15, lazima nyimbo ya mtoto wako itapigwa.
Lazima itapigwa.
Kwa hiyo nikawa nasema kwa sasa kulitoa wazo hilo kuwapelekea watu kwa wengi ni ngumu.
Sababu unakuta kwa wiki hivi sasa sports kick
Kwa hiyo kuna muda maamuzi magumu naye yafanyike.
Inabidi yafanyike kila kona, labda ajenda hii inapita leo ya zipite, labda kuna masharti haya, kuna hiki na hiki, yakikusanya kila
Manake maneno maneno haya ndio yamesababisha mpaka albamu sasa hivi hatuuzi. Haya maneno maneno yanakuwa maneno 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 mpaka bwana wadosi, bwana wadosi. Sasa wadosi wamesema haya fanyeni.
Chukueni. Kuna uuzaji kweli albamu leo, kwa sababu kila mtu ukitaka ngoma hata ya Kisamaki hapa ambayo tuko naye nitaipata. Inakuwaje hapo huo utaki?
Hamna sasa hivi. Labda wewe uamue ndio utakuta watu nakwambia bwana sisi bwana ndo tuna haso wenyewe na tuna mabegi yetu tunauza album.
Sasa itakuwaje?
Lakini unauzia wachache tofauti mwanzo wale wadosi tulikuwa tunasema wadosi wadosi. Lakini walikuwa unaona litani ya msanii kuwa na album na sifa ya msanii kuwa na album.
Nini kifanyike unahisi? Labda turudi katika mitandao ya kijamii kwanza tuangalie ili kila mtu awe sasa mtandao wa kijamii.
Sasa unajua
Mimi si imekuwa mimi mjanja DJ Tasi tapata ngoma tu kutokea mtandaoni, ila yule mtu ambaye yuko Nyang'wilolelwa kule, yeye anasubiriaga album tu, lakini yeye hajui mfumo wa kuingia kuupata wimbo kwenye mtandao, na hiyo serikali wanajua watadhibiti vipi ili ngoma isidownloadiwe kwenye internet, kwa sababu mimi mwenyewe naweza kujikuta nimeifikisha Nyang'wilolelwa, ambayo Nyang'wilolelwa na watu kama 1000 wanapenda muziki wa Bongo Flava, najikuta nakuwa naipeleka muziki kule.
Sahihi. Ndio.
Mfano nimerekodi nyimbo na hizo nyimbo zipo, ukisimama hata Ubungo pale unaletewa albamu hata ya Diamond, hata yeye hajui kama hiyo ni collection, sijui imetoka wapi, amechanganywa na Fally Ipupa mfano.
Ndio. Ndio, ndio.
Sasa hiyo kwa mfano hii hapo inajikuta inamdhulumu yule msanii ambaye alikuwa anategemea kupata kwenye mtandao, kwa sababu mimi nimedownload mara moja, nimepiga copy